Tafadhali tuketi. Reverend Dr. Waweru, our preacher for the day, Reverend Gitau, and the clergy, Governor wetu wa Kiambu, our senator, our women rep, the local member of parliament, Mheshimiwa Mashua, and the other members of the National Assembly, our members of the County Assembly, people of Ting'ang'a and Christians, God is good and all the time. Tusalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii Kiambu yetu saa ingine temperature zinaenda juu sana. And Reverend Dr. Waweru, I want to thank you for hosting us here for this morning service. Tumefurahia sana. And the preacher for the day, you are spot on that it is more blessed to give than to receive. And that is the spirit of why we are here. Sisi tumekuja kuabudu Mwenyezi Mungu na kujenga kanisa la Bwana. And that should be the agenda for the day. Hii mambo ingine mingi mtapata nafasi kwa kiwanja. It is good we honor the altar and the Church of Christ so that we stick to the agenda of the day. Na mimi nimekuja hapa, huyu Mheshimiwa Mashua alinisukuma sana akitaka nifike hapa. And I'm very happy to be here because I'm not a stranger here. This Ting'ang'a area is an area that I know. In the year 1993, 1994, 95 and 96, I worked here. And this area was at Kiambaa. I was a district officer then in Banana. And we had Ndumberi location with 3 sublocations, Ndumberi sublocation, Ting'ang'a sublocation, and Riabai. I have visited this area. The late chief of this area, King'ora, was my very good friend, and it's an area that I know. So saa ile nimefika nikakuta ile maendeleo imefanyika hapa, nimeshukuru sana. I was very happy. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa niko nyumbani. And I understand this Kiambu well. I spent 5 years here. There is nothing I don't know. So mimi ninasikiza tu, lakini mimi najua. Na niko na marafiki wengi sana katika eneo hili who are not in leadership. Napiga simu, inaendelea namna gani? Mimi nachukua area, ninajua. I know many things. I have kept many good friends. And Reverend, one of the lessons I learned in Kiambu, and those are lessons that have served me well, is that in Kiambu, a deal is a deal. Mkikubaliana kitu na mtu lazima ufanye nini? That's I learned here, and it has served me well. Mimi nikikwambia tutaonana Jumatatu saa 2, nitakuwa hapo. Nikikwambia nitakufanyia hii, nitafanya. Kama siwezi, nitakwambia hiyo nauliza haiwezekani. Those are lessons I learned here. Kuwa nakaa hapa na Mzee Karume and his wife, the late Wariara wa hapa Mugumo Nyakenywa. Kuwa nakaa hapa na Mzee Karugu, Mzee George walikuwa na shamba hapa. Kiarie Wanjoki alikuwa anatusumbua hapa Ndumberi marehemu. Na tunakaa na yeye mzuri, tunaenda kuchukua unga pale kwake Pangani. I stayed here with elders, serious elders, and they guided me in my path of leadership.
Na wazee waliniketisha, nilikuwa kijana mdogo. I was 25, 26 there. Kwa sababu nilikuwa na nawa mikono vizuri, nilikuwa na keti meza moja na wazee. Because when you are a young person, you sit with elders, you benefit from their wisdom. And I remain forever grateful to the people of this area. I used to sit with the Dr. Koinange pale, the late PC Charles Karuga Koinange, tunaketi pale tunaongea na tukaongea mambo mingi, tukatengeneza usalama wa area hii. When I came in 1993, people could not sleep because of carjackings and armed robberies. Hii shamba ya Kiamumbi Farmers mimi ndio niligawa na nikahakikisha kila mtu amepata sehemu yake. Hii shamba yetu ya Mugumo Nyakenywa, MCA alikuwa anaongea iko shida ya drainage, mimi nilikuwa pale. Shamba hii ya Thedegwa Farmers tuligawa. Pale Gatono Farmers tuligawa. Hii shamba ya Kiambaa kawaida tuligawa. And we were fair to everybody. I learned great lessons in this great county of Kiambu. So it pains me a lot when I see our leaders tearing each other. It pains me. I want once more, I called the governor, I called the MPs, I called the MCAs, and I tried to put them together so that we have peace and we have development in this county. This county is very important to President William Ruto and I. It is this county that gave us the highest number of votes in the Mount Kenya region. And this county has every right to benefit from the government of President William Ruto. Lakini hiyo maendeleo haitapatikana kama viongozi tutaingia kupigana na kurubana. Nimeomba viongozi wetu once more, I'll call you once more. Kuja pale tuketi, tutafute suluhisho ya kudumu so that this county, the county of great opportunities, the county with the highest population outside Nairobi, the county next to the capital city, the county with very industrious people, very hard-working people, wale ambayo wanafika Nairobi saa 10, iweze kupata maendeleo kwa hii serikali ya President William Ruto. So mimi nauliza leaders, tutulize boli kidogo. Let's temper down the politics, high octane politics for now. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Ningeomba tufanye kazi na tusaidiane, tusaidiane ndio tuweze kufanya kazi. Kwa hivyo mimi I want to say Wakristo, pongezi. This is a wonderful church. Na nyinyi ni Wakristo wa nguvu. Kama mmechanga 55 million, hata mngewacha tuende kanisa ingine pahali watu wako chini tukawasaidie. Nyinyi mko mbele sana. And the design is wonderful. The church is spacious, is well lit. Hapa maombi ikitoka hapa itafika kwa Mwenyezi Mungu. So I want to say congratulations. We have also come to support you. Nimekuja na salamu kutoka kiongozi wetu, bosi wangu Dr. William Samoei Ruto. Umepokea? Amenituma na salamu na pia amenipatia mchango. Anawapenda watu ya Kiambu Town, watu ya Kiambu County, and the president thinks well of you. Hata juzi amekuwa na mkutano na hao viongozi wetu wa bunge kupanga mikakati ya maendeleo, because the president has a soft spot for the people of this county. Na ndio pia rais amerudisha mkono kwa hii county. Tuko na waziri wetu wa public service Moses Kuria from here. Tuko na leader of majority in the National Assembly Kimani Ichung'wah from here. Tuko na PS from here. Tuko na other senior positions from here. Na tunaendelea kupanga panga. Kipatikana kitu tunapangia nyinyi. So you people relax, this is your government. The president loves you, cares for you, and he has been very reciprocal.
Development. So we are happy to come to this church na tumekuja kuchanga, na ndio nimalizie kwa sababu mimi sitaki niongee sana. Niseme MC amesema mambo ya Kenha, tutawatuma wakuje hapo Mugumo Nyakenywa. I'm very passionate. I'm very passionate about that estate. I saw the struggles of Mrs. Karume kuweka wanachama pamoja. Hata nilipeana police post hapo ya kuchunga hiyo shamba. Na nimeambiwa imejengwa vizuri sana. So I'll also do something to make sure that you get proper drainage so that watu waweze kuendelea. Mumesema madamu imejaa, mumesema mnataka nimsaidie chakula and other items. I'll arrange, members tutakubaliana. I will see what to do. Mukiwe Mugikuyu augaga yanageria ki mundu mugi ndarĩ mĩhere ũhoro, koguo nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka tondũ ona tũgwacĩ nĩ twĩrĩ, kagwacĩ ka mwana wa kĩ wa mũciĩ, ka mwana wa mũgendi. Ũguo kwenda kwaria mũno nĩ ũndũ andũ aya magathĩti maihũrĩte haha, ngwetaga maũndũ ma nyũmba itũ magathiĩ kũnjambia makiuga atĩ ndĩna ũkabira. Mũndũ gũkĩenda andũ ao nĩ mahĩtia, ũkĩenda andũ anyu he mahĩtia. Ngemi ciumaga nakũ? Ĩ wega umaga nakũ? Ũguo inyuĩ andũ a magathĩti mũtigane naniĩ, ndikoragwo na ũru no kwenda andũ aitũ, na gũtirĩ mũndũ ũthũire andũ ao. Koguo karĩ o maũndũ merĩ matatũ nĩ tũkũbanga na atongoria, tũtikwenda kwanĩrĩra mũno cia mũciĩ tikĩ na ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Niseme mambo ya mafuriko. My people, we have a problem of climate change. Hii climate change sasa is not just a topic. Vile mlikuwa mnasoma climate change unafikiria ni kitu haihusu wewe. Climate change is real. It is here with us. We have just recovered from the worst drought in 40 years after 5 failed consecutive seasons. Tukatoka kwa kiangazi, watu wakakufa. We lost 2.5 million heads of cattle. We spent billions of shillings kupea watu chakula. Kutoka kwa drought tukaingia El Nino. Again climate change. Ndio hiyo imetusumbua, Mungu akatusaidia. Sasa tuko hapa kwa hii mafuriko. Watu wamebebwa na maji. Iko kitu inaitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. Lakini nimepata habari asubuhi, Mungu ameipindua. Kwanza ienda nchi nyingine kwanza huko. Hatutaki hao mabaya, lakini kama inaweza ondoka kwetu tunasema asante. Sasa we are monitoring. The situation is serious. Climate change is real. Na dawa ya climate change ni kupanda miti. We must address this problem. Otherwise, this world will become extinct. Professor Wangari Maathai alituambia tukafikiria ni mchezo. Alikuwa analia Professor Wangari Maathai. People thought it's a joke. Tupande miti. Rais ametangaza juzi 15 billion trees in 10 years. Let us do what we can. Again, niuliza watu ya Kenya, please don't compete with nature. Hapana, pigana na maji. Hii maji iko na fujo, inabeba magari, inabeba miti. You saw what happened in Mai Mahiu. Saa hii we have lost 58 people in Mai Mahiu. Tutakuwa na funeral huko on Thursday. Nitaambia hao viongozi twende so that we go and show solidarity with our people. Na wengine wanatafutwa. The president has deployed the Kenya Defence Forces, na ndio mili imepatikana jana baada ya wanajeshi wetu kwenda pale. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na mporomoko, tafadhali usiketi pale, kugoja hatari. Move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karimenu na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Move to a more safer neighborhood. But we have told our officers, those who are in danger na wanakataa kusonga, wale kichwa ngumu, tutawasongesha kwa sababu serikali iko na jukumu la kuchunga maisha na mali. So those who are in dangerous areas, as you will be told by our security officials, please move to a safer area. If you cannot move, please forgive us. We'll move you forcibly, unfortunately, to save your life. Mimi naona watu wanaenda kwa mto, wanakuta lori tayari imeenda, wakiangalia na wanachukua video. Wale wa kuchukua video wako na gari kidogo. Baada ya kuchukua video, lori ikisombwa na maji na imeenda na watu wanapigia ile gari kidogo, wanafuata ile lori. Sasa ni ujinga, ni kuchanganyikiwa, ama ni zote mbili? Hata nimeona wa police officer ya traffic base commander ndio anatakiwa kuambia wananchi wasiingie kwa maji, mwenyewe ameingia kwa maji, ameteremuka. Hata niliona video ingine na hiyo nikapenda sana. Kijana alikuwa ameingia kwa maji karibu atolewe, mtu akakimbia akamtoa hapa nje akamweka kiboko. Because that is committing suicide. And committing suicide is a criminal offense in the penal code. Please, I want to ask the people of Kenya, our projection is that the whole of this month of May, there will be enhanced rains, and the soils are already very soaked with water. Kamvua kidogo tu, it is dangerous. Please take care of yourself. Much as the government will do everything to protect you and to take you to safety, you too have a personal responsibility to yourself. Lazima ujichunge. Hata kama mnauliza serikali inafanya nini, you cannot commit suicide and then ask where is the government. So tafadhali tujaribu tufanye hayo, kwa sababu ni mzuri tujaribu kufanya hayo. Hapa Kiambu tuko na kazi mingi. Barabara za Mau Mau pale Lari zilikwama kwa sababu ya ukosefu wa pesa, na hazikukwama kwa serikali hii yetu, tulikuta zimekwama. There is some funding we are preparing, zitakuwa za kukamilika. Mambo ya soko tutakuja. There are a lot of markets here. President will come to commission some, I'll come to commission the others. Na tutaendelea kusaidiana. Tomorrow I have IBEC, Governor Wamatangi and all other governors, we want you to come. Tukubaliane. Ile county ambaye imelemewa na mafuriko, we tupeane priority of disbursement of funds for emergency to you. Tumpatie pesa, mkuje mtumie hizo pesa na sisi tutumie, tusaidiane. Yeah. I want you to come. Come in person. It's a very important meeting tomorrow morning at 9. We have IBEC. In the afternoon, nitakuwa na mkutano with donors, with the private sector, with government agencies, with humanitarian agencies to discuss the interventions of the situation we find ourselves as a country. And I am very busy. President amenipatia hiyo kazi ya kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya amekufa, hakuna mtu amekosa chakula, wale wote wanataka kusongeshwa wamesongeshwa. Silali, simu zinalia the whole night. I am giving it my all. I'm putting my best foot forward so that what the president has asked me to do, I do. And that is why some of us have no time for petty politics. We are busy people. Tuko na kazi mingi sana ya kufanya. We have no time to listen to nonsense and theatrics and drama. We want to focus on the job that tulipewa na watu ya Kenya na ile ambayo tumepewa na rais. Na tunauliza watu, kila mtu, we focus on the job. This country needs us and wananchi have great expectations. So when people talk many things, Kwa mitandao, kwa nini? I've seen some young girls wa MPs wanaandika maneno ya ujinga kwa mtandao. Oh, sijui chama, sijui nini. They are idle people. They are in Mombasa, they are where roaming all over the place. Na wewe ulichaguliwa, ulitoka kwako, unazunguka kwa mahoteli. Kazi yako ni kuchukua mtandao, kujaribu kuchokora serikali yetu and creating things that are necessary. Let all leaders focus on service delivery. That is what Kenyans expect from us. Sisi, we are having UDA elections. And for the avoidance of doubt, this region of Mount Kenya, where for now, through the grace of God, I'm the senior most leader. We are all behind the president and our party UDA. And we want to strengthen our party. Na mimi nauliza mjitayarishe, mpiganie viti so that our party can be strong and vibrant. Na mjue ya kwamba this is our party, watu ya this region. So you must participate. Hii ni chama chetu. Na no nginya twĩngangare kũu thĩinĩ. Inside. This is our party and all of us. And even when I've called for the unity of this region, as I should, and it as it should happen, I'm calling for the unity of this region behind our President WilliamRuto, so that we are able to be relevant in his administration and we are able to negotiate necessary resources for the people of this region by being strong in his government and being strong in his party. Kindu kiuru kinene no kiro no kironda na urumwe witu niguo hinya witu, ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ. Reke ithuothe tũkorwo tũnyitaine tũrĩ aingĩ thutha wa president witũ, nĩgetha tũkahotaga kũbanga maũndũ ma gĩcigo gĩkĩ gitũ twĩna hinya ũrĩa wagĩrĩire na twĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, nĩgetha tũkahota gũteithia andũ aitũ. Na nĩguo ndoria atongoria othe a Kiambu, no ngũmeta o rĩngĩ, twaranĩrie, twendane, tũnyitane. Na mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, nĩ ũgwati wa gũthiĩ ĩrĩ iki. Reke tũtwaranage. Ndamũthaitha andũ a nyũmba itũ, rekei tũtwaranage. Mũndũ ndakoe ihiga ahũre mũrũ wa nyina, mũndũ ndakoe kahiũ athece mũrũ wa nyina, mũndũ ndakabangĩre mwarĩ wa nyina ũru. Rekei twendane, rekei tũteithanie, rekei tũnyitanagĩre hamwe, tũgathiaga thabarĩ ĩmwe tũrĩ aingĩ twendaine, na Ngai nĩ atũteithagia tũgakinya kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Niĩ kĩu nĩkĩo kiugo gĩakwa kũrĩ andũ a nyũmba itũ, twendane, tũnyitanĩre, tũiguane na tũtikanarũe, tondũ tũngĩkarũa tũhunjũnjũke tũkanyagio ta mai ma therũ. Rekei tũnyitane na twendane, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ endete. Mheshimiwa Mashua, wewe unasema ati mimi nakujanga ACK, siendi pahali ingine. Si wewe ndio unaniita hapa? Sasa wewe unajishitaki kwa watu ya Catholic na watu ya PCEA. Niĩ ndũrĩ wanjĩta PCEA ngauga ndigũka, ndũrĩ wanjĩta ũnjĩtaga ACK. Koguo rĩ, we nĩ gwĩthita ũrethita ũtakũmenya. Niĩ ndĩ tayarĩ gũthiĩ harĩa hothe ndetwo, tondũ harĩa erĩ kana atatũ macemanĩtie nĩho kĩ. Niĩ ndĩ tayarĩ tũnyitanĩre na kanitha citũ, na nĩ tũkũbanga na gavana na heshimiwa aya. Rĩu nĩ ngwanjia, rĩu nĩ tũsettled down, nĩ ngwenda gũtonya Kiambu. Wa mũico, mbara ya njohi, tũthiĩ na mbere. Kiambu ĩno itũ nĩ ĩrahatĩrĩirio mũno nĩ njohi, na ciana citũ nĩ gũthira irathiraga. We are almost losing an entire generation. In another 10 years, had the president and I not taken a firm decision to deal with illicit alcohol, this region and this county, you are losing an entire generation of the most productive age set. So that war is on. And the county commissioner is here and your team. You must do your job.
Hiyo Wamuratha anasema ati iko bus kwa estate, anaambia ati governor afunge. Hiyo hapana kazi ya governor. That is your work. Yeah. The law is very clear. The law is very clear. On bus, 300 meters to educational institutions and in residential estates. So county commissioner and your group, can you do your work? Na mimi nimekuambia niko na simu karibu ya kila mtu kwa hii Kiambu. Nimekuambia watu ya Deia wamenipigia, pombe imeanza kurudi. Watu wa pale Bibirioni wamenipigia, pombe imeanza kurudi. So tulikubaliana na nyinyi, kila mtu afanye kazi yake. Mimi nifanye kazi ya deputy president, wewe ufanye kazi ya county commissioner. Police commander afanye kazi yake. Kila mtu afanye kazi yake. I'll start going round na nitaanzia hapa Kiambu bila kusema. Natokea tu pale Kagagi Market, nauliza kama iko pombe ama hakuna. Ikisemekana iko, mtu anafunga vilago na lori anaenda nyumbani. I am going to supervise this exercise personally. Not because I don't have work to do, no. Because I have a responsibility as a leader to save the next generation. Na muno muno ngiaria ndi mundu wa nyumba ĩno, nyumba ĩno itũ ndĩngĩninwo nĩ njohi Rigathi wa Gachagua arĩ gĩtĩ-inĩ. Ndingĩkorwo itarĩ mũndũ mwega na itarĩ mũndũ mũũgĩ. Kwa hivyo nitasunguka and I'll start going round impromptu. Nikienda area nikipata, tutaambiana maneno. Na mimi sitaki ugomvi, mimi nataka tufanye kazi na amani. But everybody must do his or her job. Huyu mhubiri amefanya kazi yake, ametuhubiria, amemaliza kazi yake, kazi yake ni mzuri. Mule mwingine afanye kazi yake. Huyu mkurino afanye kazi yake. Katuga mundu wa githomo. Yeah. O mundu arute wira wake. Na tuheane itĩo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũruta, o mũndũ arute wĩra wake, arute kĩhinyio. Wanengerwo mbere ũrĩme umĩrie. Warĩkia kumĩria ũnengerwo ĩngĩ. Ũguo tu. Kwa hivyo please, our commanders, please, this war on alcohol, there is no going back. Ninasikia hiyo watu wanauza hiyo pombe walikuwa wanasema tutafanya wiki 3 tuchoke. We are fighting this menace in 2024, in 2025, in 2026, in 2027. Na Mungu akitupatia nafasi tuendelee, mimi na rais tutaendelea mpaka 2028. We'll deal with this matter until it is rested. Mpaka watu warudi wakuwe sober. Kila mtu afanye kazi yake. Kati gwa andũ aitũ. Yeah. Tariu ndamũrora ũguo kanitha ĩno rĩ, mũrakĩoneka mũrĩ ega. Athuri mathakarĩte na tai maikarĩte tondũ matirarara makĩnyua nyamũ icio. Anake aitũ mararaga mĩtaro. Mwanake nĩ ahikanĩtie na mũhiki mũthaka, mũhiki akomete gĩtanda igũrũ, mwanake arĩ rungu. Rĩu ũcio nĩ mũciĩ wa thaa cigana? No rĩu kuma njohi ĩno yathira nĩ ndĩrakena. Rĩu ngĩũka ũguo nĩ ndĩrona ũguo ngona mũtumia akuĩte kana. Ngona ũngĩ ahiana leta D athiĩte ũguo na bara. Ngamenya nĩ gĩa kũu. Niĩ ndĩrenda gũgĩkinya Dithemba Kiambu ĩno itũ no ng'e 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 ng'e. Andũ mwĩre andũ aitũ mũtigathake. Nyũmba ĩno itũ mugaga mũrĩ aingĩ. Korwo tũrathire kabara kau tũratwarĩtwo nĩ njohi na andũ arĩa mararehe njohi ĩyo, ĩno nyũmba nĩ gũthira ĩrathiraga. Mũngĩkaugaga anga yarĩ o, anga ndĩarĩ kĩ? Na niĩ ndingĩtĩkĩra. Na ngacokeria president ngatho tondũ nĩ anyitĩte mbaru na akauga nĩ gĩa kũu. Leteni pesa. Tukire kũngania mbeca. Ehe, tufanye namna gani?
The Reverend, you give the report for what they've
Haya, tuanze.